Swali ni hivi, ungezaliwa miaka 6 iliyopita, sasa ungekuwa na miaka mingapi?
Miaka 6 iliyopita. Sasa hivi ningekuwa miaka 19.
MKC Media.
Okay, bana, hii hapa ni MKC Media na mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni ndugu yetu kama tunavyokwenda kumjua. Bana, leo ni siku nyingine ambayo labda tupo katika mazingira fulani ya kitaa ambako tumekutana na mwana nasi tutakwenda kupiga mastori na pia tutakwenda kubadilishana idea ya mambo machache machache kama unavyokwenda kujua. Lakini kabla tujaendelea kabisa, labda nina swali ambalo natamani ni tujue kwa kaka yetu, tumjue ni nani, anaitwa nani na yupo mazingira gani. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Shia.
Wafahamisha watazamaji labda mazingira ambayo labda upo sasa hivi.
Ya yaani mazingira ambayo unayo sasa hivi nimeshakuwa mume wa mtu. Ya, nimeshaoa ya.
Umeshakuwa mmeo. Okay.
Ni.
Okay, labda unaitwa mme wa nani sasa hivi labda?
Mimi naitwa mume wa Nyota.
Okay.
Manyota ya.
Okay, bwana mme wa Nyota, sasa hivi tumesikia tetesi ambazo labda sijui kama zina uhakika kwamba umechukua jirani pale na sasa hivi amekuwa ni mke. Sijui hayo masuala ambayo yanaongeleka labda yana uhakika.
Ndiyo yana uhakika. Nimechukua mke wa, yani ilikuwa mtu nyumba tu sasa kufuatia hapo ndio mtoto mwanamke nimemchukua.
Okay, labda unatamani kufahamisha watazamaji kwamba mapenzi ya karibu yana utamu gani kuliko yale mapenzi ambayo labda unasafiri kwenda kumuona mtoto wa kike.
So yani kinasema kiamua kitu kinakuwa na raha yake wala utamu wake kufuatana na malezi na pia na maisha.
Okay.
Jinsi tu tunavyotembeleana na kujaliana ile tu yanatutupasha moyo nzuri nzuri.
Okay bana, hapa tunaanza na challenge yetu tukitupilia mbali masuala ya mke. Okay, kofia yako ina rangi ngapi?
Mimi mbili, kuna rangi nyeupe na blue.
Yes. Rangi gani na rangi gani? Okay bana, ungezaliwa miaka 6 iliyopita, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Mimi miaka 6 iliyopita. Blaza. Sasa hivi ningekuwa na miaka 20 wewe.
Bana, hiyo uko challenge moja kama vile umefeli. Okay.
Si ndio hivi ningezaliwa baada ya miaka 6 iliyopita.
Ungezaliwa miaka 6 iliyopita, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Wala sijaelewa vizuri.
Swali ni hivi, ungezaliwa miaka 6 iliyopita, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Miaka 6 iliyopita. Sasa hivi ningekuwa na miaka 19.
Okay bana, hiyo moja umefeli. Twende katika challenge nyingine. Kuna challenge hapa. Ikatokea mtu amewapa mpo watu wawili, mimi na wewe tumepewa shilingi 500. Tunaambiwa kwamba wewe unishinde shilingi 50, wewe utachukua ngapi?
Wametutupasha 500, sawa.
Shilingi 500. Unasikia?
Mimi nitachukua, wewe nikupasha 50.
Kwenye hiyo 500 ugawe mara pili, lakini mmoja ashinde mwenzake shilingi 50.
Mimi nikugawa na 50.
Kila mtu atachukua ngapi?
50. Mmoja anachukua sasa ngapi? Yaani so nitasema hata mu Kifaransa.
Okay, ongea tu kwa Kifaransa.
Umwa atakakamata 300 ni 50.
Tuko na 500.
500
Mwiyo 500 wanatuambia kwamba tugabulane deux fois.
tugawa watu wawili, 250 250.
But mmoja amshinde mwenzake 50.
Sawa, yale pale kiuma pale atakamata 3 nani 350, mwingine anakamata 150.
Bado unafeli.
Ndio hivyo kwa ujumla ni 500.
Kwa jumla itakuwa sio 500.
Ni ngapi? Juu nikikamata 350 plus yeah 500.
Tuko watu wawili tunapewa shilingi 500, 500 tugabulane.
250 250.
Lakini kwa 500 ambayo tunagabulana, umoja amshinde mwenzake 50.
50 francs.
Yes, itakuwa na ngapi?
Itakuwa ngapi?
Itakuwa ngapi?
Si kila mtu yani ule mwa pale atachukua elfu 350, 350, mwingine anachukua 150. Total ni ngapi? Ni 500. Yaani ule mwingine pia anashinda mwenzake ile yani ile 50.
Bana, nasi ukienda nyumbani ukipiga hesabu utakuwa na uhakika wa majibu. Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia labda ungefahamisha watu kulingana machache tu kuhusu ndoa, lakini pia labda wakujue kwa undani zaidi.
So mimi mwani ningesema kuhusu maisha ndoa kwa sasa. So wanasema kila mwanzo ni vigumu, lakini kwa sasa hivi tunajitahidi kupambana, mimi na mke wangu tunabadilishana mawazo, kwa sababu kipindi nilipokuwa single Na hivi naona sasa vile vitu vinazidi kuchange.
Okay.
Kila everyday naona vitu vinaanza kuchange kabisa.
Hata kidogo kamwili kanakuwa, hata uso unang'aa.
Kwa sababu nilishaanza wananiosha na nilifulia vizuri, msosi kawaida kabisa.
Okay bani, huyu hapa ni ndugu yetu ambaye labda tuna namna moja tunamuita ni Muya, ambaye ba Muya kulingana na matukio ambayo yamekwenda kutokea hapo jana, lakini pia tumefanya naye challenge ndogo. Kuna baadhi ya vijana ambao labda wanaingia kwenye ndoa lakini hawana kazi. Anyway, labda wewe kama vile baba Muya unajishughulisha na kazi gani labda?
Mimi kazi yangu ni bodaboda kwa sasa. Upo pale vile na najisukuma tu na kazi ya bodaboda, na tafuta ile sabuni wale ile ndaga kidogo kidogo hapo.
Okay. Okay, labda mtu akatamani ajue mazingira ambayo unaishi kwa ajili ya location yako.
Mimi naishi zona 14. Zona 14 naikaa pale kwa mama. Ndio kwa kwenye naikaa na mke wangu.
Okay.
Lakini mimi kwangu naishi zona ya 6.
Okay.
Ndio naishi.
Okay bana, mimi nikushukuru kwa muda wako na kwa haya machache ambayo tumekwenda kuongea, lakini pia Mungu azidi kukubariki.
Asante.
Okay, lakini kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama unakwenda kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Nami ni Francis Jumanne, bye bye.
MKC Media.